Heri ya mwaka mpya 2023 mwana SnS popote pale ulipo. Karibu tena katika makala 360. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Mwandaaji wa makala hizi ni Frank Lachman. Dunia na wapenzi wa soka ulimwenguni kote waliingia katika kipindi cha maombolezo Disemba 29 mwaka 2022 kufuatia kifo cha mchezaji nguli duniani Edson Arantes do Nascimento maarufu kama PELE. Mbrazil huyu atakumbukwa milele kama mmoja wa wanasoka bora wa wakati wote, hasa kwa rekodi zake nzuri ambazo ameacha katika soka. PELE ameisaidia vyema timu yake ya taifa kutoa kombe la dunia mara tatu na kuwa mchezaji pekee kufikia mafanikio hayo. PELE amefunga mamia mabao akiwa na klabu yake kipenzi ya Santos kati ya mwaka 1956 na 1974. Alizaliwa Oktoba 23 ya mwaka 1940 huko Tres Coracoes, Brazil, katika mazingira ya umaskini. Alipambania ndoto zake na kuweza kuja kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi wa soka ulimwenguni. PELE alileta furaha na ubunifu kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Alikuwa ni kipaji nadra katika ulimwengu wa soka. PELE alibadilisha kila kitu, aliandika Neymar Jr punde tu baada ya kifo cha PELE kutangazwa. Aligeuza soka kuwa sanaa, kuwa burudani. Alitoa sauti kwa maskini, kwa watu weusi na haswa alitoa mwonekano kwa Brazil. Safari yake ya kufikia malengo yake ya juu kabisa haikuwa rahisi. Kutoka kwenye umaskini, kuwekeza nguvu zake zote na kila kitu chake katika soka hadi baadaye kuja kung'ara akiwa na umri wa miaka 17 tu mwaka 1958, akigusa mafanikio yake ya kwanza ya kubeba kombe la dunia akiwa mchezaji mdogo zaidi kuwahi kutokea kubeba kombe hilo. Hakuishia hapo, alikwenda na kutwaa tuzo ya mpira wa dhahabu, Golden Ball Award, katika kombe la dunia la mwaka 1970 aliposhinda taji lake la tatu akiwa na timu yake ya taifa ya Brazil. Kama anavyoitwa kwa majina yake mengine, O Rei, yani The King, amepata karibu kila kitu kinachowezekana akiwa na jezi yake ya manjano, kijani na bluu ikiashiria timu yake ya taifa. PELE alifunga mabao 757 katika mechi 812 rasmi kwa klabu na timu yake ya taifa. Walakini kuna kutokubaliana juu ya idadi ya mabao aliyofunga katika taaluma yake ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mujibu wa Reuters, chama cha soka cha Brazil na klabu ya Santos wanasema PELE alifunga mabao 1283 katika mechi 1367, ingawa FIFA inaweka idadi hiyo kuwa mabao 1281 katika michezo 1366. Lakini haikuwa tu idadi kubwa mabao aliyofunga, kama Neymar anavyopendekeza na kusema, PELE alikuwa ni fundi aliyepikika kaiva, hasa akiwa katika uwanja. An artist on the pitch. PELE atakumbukwa daima kwa mambo makubwa aliyoyafanya katika soka. Nadhani kumbukumbu nyingine ya ziada ambayo pengine wengi wetu tulikuwa hatuijui, ambayo PELE ameiacha na itakumbukwa sana, ni jinsi umaarufu wake ulivyopelekea amani ya muda mfupi kati ya mapigano ya majeshi ya serikali na yale ya waasi, na ni hadithi maarufu ambayo imesimuliwa kwa vizazi na vizazi. Makala 360 imezunguka na kukutana na hadithi ya kisa hiki cha kuvutia, na leo inakusimulia tukio kubwa na la kukumbukwa daima kuhusu PELE na timu yake ya Santos. Katika ziara yao ya kimichezo barani Afrika nchini Nigeria, ujio wa PELE ulileta jambo la kushangaza. Kama wengi wetu tunavyojua, kwa kiasi kikubwa michezo imetambulika kama nyenzo nzuri ya matokeo chanya ya kuchochea amani na maendeleo. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeweka rasmi tarehe 6 ya Aprili kama siku ya kimataifa ya michezo kwa maendeleo na amani. Michezo ina nguvu ya kubadilisha mambo kadha wa kadha, na mojawapo ya matokeo chanya ambayo ilionyesha nguvu ya mchezo wa mpira wa miguu ni ziara ya timu ya Santos ya Januari mwaka 1969 ambayo ilishuhudia uwepo wa PELE ukisimamisha kwa muda vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Nigeria kwa saa 48.
PELE na wachezaji wengine wa klabu ya Santos walitawala kandanda ya Amerika Kusini katika kipindi cha miaka ya 1950 na kuendelea, wakishinda ubingwa wa Brazil mara 5 mfululizo, Copa Libertadores mara 2 na makombe mawili ya bara dhidi ya wababe wa Europa Benfica na AC Milan katika kipindi hicho cha kumetameta kwao. Huku PELE akiwa kivutio kikubwa na tayari alikuwa nyota duniani. Klabu ya Santos ilianza kusafiri dunia. Ilianza ziara za Marekani mwaka 1966, Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, Italia na Ujerumani mwaka 1967 na Argentina mwaka 1968. Ziara za timu zilisaidiwa na kuungwa mkono na serikali ya Brazil, ambayo mwaka 1961 ilipitisha mswada uliomtangaza PELE kuwa hazina ya kitaifa na kumkataza kuuzwa kwa klabu za kigeni, na hivyo kumwacha PELE kwenye mizunguko ya ziara ngumu za timu ya Santos. Mwanzoni mwa mwaka 1967, Santos ilielekea barani Afrika katika ziara zake za kimichezo, na kwa mara nyingine tena PELE alikuwa mmoja wa wachezaji akiongoza kikosi bora kisichozuilika cha timu ya Santos. Ziara yao ilikuwa imelenga kukamilisha ratiba ya mechi za kirafiki katika nchi kadhaa kama Kongo, Msumbiji, Ghana, Algeria na Nigeria. Ziara hii ilifanyika ingawa katika baadhi ya maeneo ya bara yalikuwa katika msukosuko wa umwagaji damu. Vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe vilikuwa vimezuka nchini Nigeria kati ya serikali ya shirikisho na jimbo la Jamhuri ya Biafra lililo kando ya pwani ya kusini mashariki ya nchi hiyo. Watu wa Igbo wa Biafra waliona kwamba serikali ya shirikisho haikuwa tena kuwakilisha matarajio yao na hivyo walitaka kujitenga. Kilichofuata ni miaka mitatu ya vurugu na njaa nchini Nigeria, ikisababishwa na misingi ya kikabila na kitamaduni. Kwa kipindi hicho nchi ilikuwa na zaidi ya watu milioni 60, ikijumuisha zaidi ya makabila na tamaduni 300 tofauti. Kutafuta mwafaka kama njia ya kukomesha vita vya wenyewe kwa wenyewe haikuwa kazi rahisi. Takriban raia milioni 2 walipoteza maisha na raia milioni 4.5 walihamishwa kutoka kwenye makazi yao kabla ya Biafra kuzingirwa na kuunganishwa tena na Nigeria. Mgogoro huu haukumzuia PELE na wachezaji wenzake kutokanyaga ardhi Afrika. Ilikuwa ni ziara moja tu ya mchezo iliyoleta kitu kipya cha kushangaza ulimwengu. Kwa ujumla ilikuwa ni ziara ya timu ya Santos, lakini macho ya kila mtu yalikuwa kwa mtu mmoja tu, naye ni PELE. Timu ya Santos ilipotua Nigeria kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria inayojulikana kama Super Eagles, majeshi ya pande mbili zinazopigana yalikubaliana usitishaji vita kwa saa 48. Zaidi ya hayo, watu waliohusika na usalama wa mashabiki waliohudhuria ni maofisa wa kijeshi wa pande zote mbili waliojipanga kuzunguka uwanja wa michezo wa jiji la Lagos wakiwa na silaha mkononi, bega kwa bega, kwa lengo la kuwalinda watu wote wa umati huo bila kujali kabila, dini au ukanda. Kwa maneno mengine, kila aliyehudhuria mechi hii alikuwa na lengo moja tu, kumuona PELE na kufurahia dakika 90 za soka zuri, akishangilia kwa umoja bila kujiona kwamba yeye ni adui kwa mwenzake wa pembeni, kisa itikadi za kikabila, siasa, dini na ukanda. Hakukuwa na vurugu uwanjani. Hakuna mtu aliyekamatwa kwa kutaka kuleta vurugu. Cha kufurahisha zaidi, mashabiki wote waliletwa pamoja kupitia soka. Na pengine zuri zaidi, maafisa wa jeshi wa ngazi za juu waliletwa pamoja kupitia tukio la mechi ya kirafiki ya klabu ya Santos nchini Brazil dhidi ya Super Eagles ya Nigeria. Umati wote ulikuja kumwona PELE. Ilikuwa ni mechi ya kihistoria. Ndivyo ilivyokuwa. Umati wa watu ulishangilia mchezo huo ambao uliisha kwa suluhu ya mabao 2-2, vyanzo vingine vikidai ilikuwa ni 2-1, huku PELE akiifungia Santos mabao yote mawili. Ingawa siku chache baadaye, punde tu timu ya Santos ilipoiacha ardhi ya Nigeria, mapigano kati ya serikali ya Nigeria na wanajeshi wa Biafra yaliendelea. Hata hivyo, ilikuwa ni PELE ambaye kwa wakati huo alikuwa ni star ambaye kila mtu angetamani kumuona akifanya manjonjo yake uwanjani. Umahiri wake mchezoni ulimfanya kuwa charm au kiburudisho kokote endako. PELE alileta chachu ya mchezo mzuri ambao uliwaunganisha watu asili na mitazamo tofauti kwa muda na kuwapa ladha ya amani katika kipindi chenye giza na cha kutisha cha historia ya vita nchini Nigeria. Kulingana na wachezaji wenzake Gilmar na Coutinho, Walisema usitishaji wa mapigano haukudumu kwa muda wote wa mchezo. Wanadai wakati ndege yao ilipokuwa ikipaa kurudi Brazil, waliweza kusikia wakiwa ndani ya ndege milio ya risasi iliyoashiria kuanza tena kwa vita. Wanasema pengine ilikuwa ni milio ya risasi zilizopigwa zikiashiria furaha ya kumshuhudia PELE uwanjani, kitu kilichochochea amani ya pande mbili. Kandanda ilijidhihirisha kwamba ina uwezo wa kushawishi askari kuweka chini bunduki zao. Ilikuwa ni tukio la kihistoria. Hivi majuzi dunia ilishtushwa na habari mbaya. Habari kwamba PELE aliaga dunia katika hospitali ya Albert Einstein mjini Sao Paulo kufuatia vita yake kali dhidi ya saratani. PELE alifariki akiwa na umri wa miaka 82. Hospitali ya Albert Einstein ya Sao Paulo ambao PELE alikuwa akipatiwa matibabu ilisema alifariki saa 3 na dakika 27 usiku kwa sababu ya kufeli kwa ogani zake nyingi muhimu kutokana na kukithiri kwa saratani ya utumbo, yani colon cancer, iliyohusishwa na hali yake ya awali ya kimatibabu. Serikali ya Rais Jair Bolsonaro ambaye anaondoka madarakani ilitangaza siku 3 za maombolezo na ilisema katika taarifa yake kuwa PELE alikuwa raia mkubwa na mzalendo, akiinua jina la Brazil popote alipokwenda. Rest in peace legend PELE. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi. Hadi wakati mwingine tena, endelea kufuatilia makala 360.